السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah tabaraka wa taala tutaingia katika aina ya tano ya almarfuat, ikiwa tunazungumzia kana na ndugu zake ambazo kazi yake tarfa'u lisma wa tansibu al-khabara. Kwa kuwa ismu kana ni miongoni mwa marfuat, itakuwa ni jina letu la tano ambalo linakuwa marfu'un, ikiwa tumetangulia kuzungumzia alfa'ilu, tukaja naibu alfa'ili, tukaja almubtada wa khabaruhu. Leo insha Allah tabaraka wa taala tuangalie kile ambacho kinarufaishwa na kana na ndugu zake. Sheikh rahimahullahu taala kaanza kwa kusema babul awamili dakhilati ala almubtada'i wal khabari, mlango unaoelezea vitendakazi vyenye kuingia kwa mubtada na khabar. Babul awamili dakhilati ala almubtada'i wal khabar, kubainisha mlango wa vitendakazi vinavyoingia kwa mubtada na khabar. Sema nawasikhu almubtada'i wal khabar. Nawasikhu kwa maana ni vyenye kubadilisha hukumu ya kimubtada na khabar. Nawasikhu almubtada'i wal khabar. Nawasikhu ni jamu ya an-nasikha. An-nasikha inatokana na neno an-naskhu. An-naskhu katika lugha ya Kiarabu ni al-izala, kule kuondosha. Mfano tunasema nasakhati adhillu, nasakhati ash-shajaratu adhilla, mti umeondoa kivuli, manake ni an-naskhu lughatan. Zinapoingia kana au ndugu zake kana kwa mubtada na khabar, mubtada alikuwa ni marfu'un na khabar alikuwa ni marfu'un.
Imma kwa dhamma dhahira au kwa dhamma muqaddara au kwa alifu niabatan ani dhamma au kwa wawu niabatan ani dhamma. Lakini anapoingia kana na ndugu zake anabadilisha hukumu ya kimubtada na khabar, anamfanya mubtada kuwa marfu'un na ile iliyokuwa ni khabarun marfu'un na kuwa ni ismu kana mansubun au ismu asbaha au ismu dhalla na ndugu zake. Ndio maana akaita nawasikhul mubtada'i wal khabar. Qala wa hiya thalathatu ashiyaa, amesema Sheikh rahimahullahu ta'ala, nawasikhu ziko katika aina tatu vinavyobadilisha hukumu yake mubtada na khabar, vimegawika katika mambo matatu. Kwanza, kana wa akhawatuha, kana na ndugu zake, wa inna wa akhawatuha, na inna na ndugu zake, wa dhanantu wa akhawatuha, na dhanantu na ndugu zake. Hivi au haya ndiyo mambo matatu au vitu vitatu ambavyo vinaingia kwa mubtada na khabar, na vinapoingia vinabadilisha mazingira yaliyokuwa kwa mubtada na khabar. Ikiwa ni kana ndugu zake kama tulivyosema, itarufaisha mubtada na kunasibisha khabar. Ikiwa ni inna na ndugu zake, watanasibisha mubtada na kumrufaisha khabar. Ikiwa ni dhanantu na ndugu zake, hawa watawanasibisha wote wawili, mubtada atakuwa ni mansubun na khabaru pia itakuwa ni mansubun. Kwa kuingia dhanantu au inna na ndugu zake au kana na ndugu zake, zile hukumu za kimubtada ambazo tumezielezea katika mlango wa mubtada wal khabar zinabadilika zote kwa kuwa wameingia alawamilu ambao wanatoa kutoka hali fulani kwenda katika hali nyingine. Waqulu, na ninasema, qad arafta anna almubtada wal khabara, umetambua, hakika umetambua kuwa mubtada na khabar au kwamba mubtada na khabar marfu'ani. Umetambua hivyo na ndiyo ukweli ulivyo. Wa'lam, tambua najua, annahu yadkhulu alayhima ahadul awamil al-lafdhiyya. Wa'lam, natambua, annahu anna al-amra wash-sha'na, kwamba mambo yalivyo, qad yadkhulu alayhima, inaweza ikaingia kwa mubtada na khabar, ahadul awamil al-lafdhiyya, moja ya vitendakazi vya al-lafdhiyya, matamko ambayo ikana na ndugu zake, inna na ndugu zake, dhanantu na ndugu zake. Sawa sawa awamilu hao awe ni vitendo au ni harfu, lakini inaweza ikaingia moja katika hawa na akabadilisha mazingira ya kiirabu. Huyo mmoja akiingia, fayughayyiru i'rabahuma, anabadilisha i'rab ya mubtada na khabar. Wa hadhihi alawamilu allati tadkhulu alayhima, na hivyo vitendakazi ambavyo vinavyoingia kwa mubtada na khabar, fatughayyiru i'rabahuma, vinabadilisha vitendakazi hivyo vinabadilisha i'rabu ya mubtada na khabar. Pale amesema fayughayyiru i'rabahuma kwa kuwa ni ahadu alawamil, ni mudhakkar. Hapa aliposema wa hadhihi alawamilu hakusema tena fayughayyiru i'rabahuma, amesema fatughayyiru i'rabahuma kwa kuwa ishakuwa ni jam'u, inabidi kitendo kipate alama ya taanith. Kwa hiyo tunabadilisha i'rab ya mubtada na khabar, aliyekuwa ni marfu'ani, irabu itabadilika. Baada tatabbu'i kalami al-arabi al-mawthuq bihi, baada ya kufuatilia maneno ya Waarabu ambayo ni al-mawthuq bihi, Al-arabi al-mawthuqi, wale ambao ni wanaotegemewa, ambao wanaaminiwa kwenye Kiarabu, sio kila Muarabu. Na Waarabu wapo lakini hawa kwenye lugha ya Kiarabu hawapo kabisa. Kwa hiyo wale Arabiyu ambao wao lugha zao hazijachanganyika na lugha za mtaani, hao wamefuatiliwa, ikaonekana kuwa inapoingia kana kwa mubtada na khabar inarufaisha na kunasibisha, inapoingia inna inanasibisha na kurufaisha, inapoingia dhanantu inanasibisha mubtada na nani na khabar. Kaonekana wanaochuoni kupitia njia hizo wakachukua wakatengenezea kawaidu na misingi ambayo itatusaidia kuweza kufikia pale walipofikia wao. Tughayyiru i'rabahuma, hayo mafungu ala thalathati aqsami, katika mafungu matatu. Alqismu alawwalu, fungu la kwanza, yarfa'u almubtadaa wa yansibu alkhabara. Fungu la kwanza katika hizo awami linarufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar. Wadhalika kana wa akhawatuha, na inachofanya kazi hiyo ni kana na ndugu zake, ndio ambao wanarufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar. Wa hadha alqismu kulluhu af'alun, na kundi hili lote ambalo la rufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar vyote ni vitendo, manake hakuna harfu hata moja. Nahau kana, kana aljawu safiya, kana aljawu safiyan, ilikuwa hali ya anga ni safi. Asili yake ilikuwa aljawu safin, aljawu safin au safi, aljawu safi, kama utataka kudhihirisha ile ya aljawu safi, ikiingia kana aljawu safiyan, yani safa yasfu ni safa upande wa ismu alfa'il itakuja safi. Kwa hiyo imerufaishwa aljawu na ikanasibishwa safia. Walqismu thani yansibu almubtadaa wa yarfa'u alkhabara, kundi la pili linarufaisha linasibisha mubtadaa na kurufaisha khabar, kinyume cha kana. Sema aksul awwali, kinyume cha ile ya kwanza. Wadhalika inna wa akhawatuha, na inafanya kazi hiyo ni inna na ndugu zake. Wa hadha alqismu kulluhu, na fungu lote hili ahrufu ni herufi. Nahau inna Allaha azizun hakimun, inna Allaha azizun hakimun, ikuwa Allahu azizun hakimun, ingia inna ikanasibisha mubtadaa na ikarufaisha khabar, na hakimun hapa ni alkhabaru baada alkhabar, sio sifa ya azizu, sababu azizu yenyewe ni khabar ya mubtada, ay khabar ya inna, kisha itakuja inna Allaha azizun, inna Allaha hakimun. Walqismu thalithu yansibu almubtadaa wal khabara jamia, fungu la tatu lanasibisha mubtadaa na khabari vyote. Wadhalika dhanantu wa akhawatuha, nayo ni dhanantu na ndugu zake. Wa hadha alqismu kulluhu af'alu, kundi lote hili au fungu lote hili ni vitendo. Nahau dhanantu as-sadiqa akhan, dhanantu as-sadiqa akhan, nimedhania rafiki ni ndugu. Ilikuwa as-sadiqu akhun, lakini ikaingia dhanantu ikanasibisha mubtada na khabar. Kwa yote ni mafuulu wawili wa dhanantu, ambao ni moja katika an-nawasikh. Watusamma hadhihi al-awamilu, na huitwa vitenda kazi hivi an-nawasikha. Limadha? Liannaha, sababu vitenda kazi hivi nasakhat hukma al-mubtada'i wal khabari, ay ghayyarat, imebadilisha hukmu ya mubtada na khabar, ay ghayyarathu, ay ghayyarat al-hukm, ay ghayyarathu, imebadilisha hukmu Pia wajaddadat lahuma hukman akhara, na vitendakazi hivi vikatengeneza upya kwa mubtada na khabar, kwa ajili ya mubtada na khabar wamevalishwa nguo mpya, kwa maana hukmun akhar, hukumu nyingine, ghaira hukmihim alawwal, isiyokuwa ile hukumu ya mubtada na khabar ya mwanzo. Kwa imeletewa hukumu mpya kabisa kupitia hizi awamili. Anaanza kana wa akhawatuha, kana na ndugu zake. Qala, amesema fa amma kana wa akhawatuha, amma kana na ndugu zake, fa innaha tarfa'u lisma. Hapa imetumia tarfa'u kwa kuwa ni zote kwa ujumla. Kama unazungumzia asbaha au laisa au amsa, yenyewe kama yenyewe inatumia yarfa'u, sio tarfa'u tena. Kana yarfa'u lisma yansibu al-khabara. Kama unazungumzia zote tarfa'u lisma wa tansibu al-khabara. Kwa hiyo uwe makini katika upande wa irabu, hasa ndio kitu muhimu. Fa amma kana wa akhawatuha fa innaha tarfa'u lisma wa tansibu al-khabara, zinarufaisha jina na kunasibisha khabar. Wa hiya, tena sio turfa'u, tarfa'u ndio zinafanya kazi hiyo. Ukisema turfa'u maana zinarufaishwa, watunsabu zinasibishwa, yani kana utanasibisha vipi na utarufaisha vipi? Kwa hiyo hakisha isome kwa mabniyu lil ma'lum ili iwe dhamiri narudi kwa kana na ndugu zake, usitengeneze mazingira ya almabniyu lil majhul. Wa hiya kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara wa laysa wa ma zala wa manfakka wa ma fatia wa ma bariha wa ma dama. Tumeona amsa, asbaha, adha, dhalla, bata, swara na laisa na kana zinafanya kazi hii ya kurufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar bila masharti yoyote, bila masharti yoyote. Lakini mazala, manfaka, mafatia, mabariha wa madama zinafanya kazi hii ya kurufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar, lazima itangulie nafi upande wa mazala wa manfaka wa mafatia wa mabariha, na itangulie ma masdaria dharfia kwa maadama, ndio itafanya kazi ya kurufaisha mubtadaa na kunasibisha khabar. Wama tasarrafa minha, na vinavyosarifika kutokana na kana na ndugu zake pia vinafanya kazi hiyo hiyo iliyofanywa na kana ikiwa katika sura ya madhi. Maana yake ni kwamba ikiwa kana ina yakunu, inakun, kazi ambayo imefanya na kana aljawu safiyan itafanya na yakunu aljawu safiyan, kisha itafanya na kun, kun safiyan kama namwamrisha mtu, au kun mujtahidan, ismu yake inakuwa ni dhamirun mustatirun wujuban takdiruhu anta. Kwa hiyo kama fi inapatikana madhi, mudhari na amri, basi madhi kazi iliyoifanya itafanya na mudhari pia na amri. Ndio maana nasema wama tasarrafa minha, na vilivyosarifika kutokana na kana na ndugu zake pia vitafanya kazi iliyofanya na kana na ndugu zake, kwa ile fiili ambayo inabadilika. Nahau kana wa yakunu kun wa asbaha wa yusbihu wa asbih. Taqulu kana zaidun qa'ima wa laysa amrun shakhisa wama ashbaha dhalika. Kana zaidun qa'ima wa laysa amrun shakhisa. Kingiza yakunu zaidun qa'ima wa laysa haina mudhari' wal amri, unaweza kutumia kama ni yakunu amrun shakhisan au yasiru amrun shakhisan wa ma ashbaha dhalika, na zinazofanana na hizo. Waqulu alqismu alawwal min nawasikh almubtada wal khabar, fungu la kwanza miongoni Mwa vyenye kubadilisha hukumu ya kimubtada na khabar, kana wa akhawatuha ni kana na ndugu zake, ai nadhairuha fil amali. Neno akhawatuha manake ni nadhairuha, vinavyofanana na kana katika amali. Ndio maana ya ndugu zake katika amali, sio ndugu katika kuzaliwa, kunyonya tumbo moja, hapana, ni katika kazi ya kurufaisha mubtadaa unasibisha nani? Khabar. Ndio maana ya wa akhawatuha, ay nadhairuha, ambazo zafanana na kana. Wa hadha alqismu yadkhulu ala almubtada'i, na fungu hili linaingia katika mubtadaa. Fayuzilu raf'aha alawwal, raf'ahu alawwala wa yuhdithu lahu raf'an jadida. Hii kana ndugu zake, fayuzilu au alqismu bijumlatihi, hili fungu kana ndugu zake, maana yake fungu hili fayuzilu inaondosha raf'ahu alawwala, rafi'i yake ya kwanza, ile Muhammadun qa'imun. Hii qa'imun Muhammadun, rafi'i ya kwanza inaondoka na kuja rafi'i nyingine. Ile dhamma ambayo ilikuwa ni kwenye Muhammadun qa'imun, sio dhamma ya kana Muhammadun qa'iman, ni dhamma nyingine, imekosa rangi tu, lakini ni dhamma nyingine, kwa kuwa hii ni ya ismu kana, hii ni ya mubtadaa. Utajuaje? Ipakwe rangi. Kama haina rangi itabakia hivyo hivyo, kuwa hii si dhamma ile. So kikataa ni wewe mwenyewe. Wa yuhdithu lahu, alafu inailetea ile mubtadaa ambayo ilikuwa ni mubtadaa, sasa hivi ni ismu kana, italeta lahu raf'an jadidan, rafi nyingine, yani alama nyingine ya rafi, kama ni dhamma, kama ni wao, kama ni nini, ya wao nyingine kabisa, ni mabadiliko mengine, ni ile ile ya rafu lakini kwa sura nyingine ambayo imekuja kwa sababu ya amil. Yusamma almubtada'u ismahu, ile mubtada ataitwa ismu yake. Sasa sio nini? Sio mubtada tena, ni ismu kana au ismu asbaha au ismu sara, itakuwa ni ismu ya hiki kifungu chetu. Wayadkhulu ala alkhabari, pia inaingia katika khabar. Fayansibuhu, kisha inainasibisha ile khabar, yusamma khabarahu, inaitwa nini? Khabari ya imma ya hiki kifungu, hili fungu letu ambalo ni kana au ndio zake nani? Kana. Kwa maana yake hii fatha inakubalika kuwa ni nyingine, lakini dhamma inaonekana yenyewe haijakubali, sababu inatoka dhamma inakuja fatha, kweli hiyo sawa, lakini kuambiwa inatoa rafi inakuja rafi nyingine na tuiona ni ile ya mwanzo, hiyo tukubaliana nayo. Hii ndio wenyewe wamekwenda hivyo na hali ni hivyo. Wa hadha alqismu 13 fi'la, na fungu hili na vitendo 13. Al-awwalu kana, ya kwanza ni kana, wa huwa yufidu ittisafa al-ismi bil khabari fil madi. Hii inafidisha kulisifia jina kwa ile khabar iliyoelezewa wakati uliopita. Nisema kana Muhammadun musafiran, kupitia hii kana unamsifia Muhammadun kwa habari ya kusafiri, jambo la nini? La kusafiri, tena wakati uliopita. Kazi yake ni hiyo tu. Imma ma'al inqita'i, imma yawezekana ikawa kuisifia hiyo ismu kwa hii khabar ikawa ma'al inqita'i, mara moja ishakatika. Kana Muhammadun musafira, ni kwa musafira sharudi, lakini inawezekana ikaendelea kusifia au kuendelea, kama kana Allahu ghafuran rahima, awe Mwenyezi Mungu, awe sio alikuwa, bado ni ghafuran rahima. Kwa hiyo awe manake anaendelea. Ukisema alikuwa manake ma'al inqita' ishakatika. Kwa hiyo hapo pote ni nani hasa ambaye ni ghafura rahima, tutafutie. Kwa kwenye tafsiri lazima ukiona ni ya kuendelea, inabidi tafsiri irudi kama ya mashehe zetu wanasema awe mashehe wa Kitamta na Shamsul Maarif na wengineo, lazima hapa tuchukue kwao baadhi ya vitu, wala sio kuacha usalafi. Bado utakuwa salafi vile vile kwa sababu ya kuchukua elimu.
Na bado inaleta ile maana nini ya kuendelea. Ama alikuwa, maana jambo limeisha. Nahau kana Muhammadun mujtahidan, ima kama ni anaendelea na jitihadi awe kama alikuwa na juhudi baada ya muda fulani kisha ikakatika, itakuwa maalum qita'i hiyo, ndio hana juhudi tena, unamwacha inakuwa ni alikuwa ishaisha. Wa imma ma'al istimrari, ima yawezekana kule kumsifia mubtadaa au ismu kwa ile khabar ikawa ni jambo la kuendelea. Nahau wa kana rabbuka qadira, awe na awe Mola wako qadira, ni mwenye uwezo, sio alikuwa. Alikuwa utamkosea adabu kwa kuwa itakuwa umestopisha uwezo wake, kuwa ulikuwa muda fulani ushafika mwisho. Kwa hiyo awe, ili tafsiri yako iendane na jambo la kuendelea. Awe maanake alikuwa awe kama vile mwenye kwenda bado anaendelea, kwa sio alikwenda jambo limekwisha. Washani amsa. Kwa hiyo upande wa kana kazi yake ni hiyo tu, kumsifia jina kwa maana mubtadaa na ile habari iliyoelezewa nayo. Kana Muhammadun maridan, alikuwa mgonjwa. Kwa hiyo inaisifia ima wakati uliopita, kama aendelea awe Muhammadu ni mgonjwa, maana yake bado anaendelea na mazingira yake. Wathani amsa wa huwa yufidu ittisafa lismi bil khabari fil mubtada. Hii inafidisha kusifika ile ismu kwa maana ilikuwa mubtada ya zamani kwa khabar, lakini fil masai, wakati wa jioni. Amsa ame chewa anajua huyu amsa Muhammadun maridan, laki asubuhi alikuwa yuko vizuri mchana, lakini jioni hali imebadilika. Kwa hiyo unamsifia na kubadilikiwa na hali wakati wa nini, wa jioni. Hii ni amsa. Nahau amsa aljawu barida, imechewa na jua anga hali ya kuwa ni yenye baridi. Wa thalithu asbaha wa huwa yufidu ittisafa lismi bil khabari fi sabahi. Hii inafidisha kusifika jina kwa ile habari, yale maelezo, ile habari ambayo tunaielezea hii ismu fi sabahi, wakati wa asubuhi. Kuzungumzia habari sio habari ya mubtada tena, ni yale maelezo, kwa sababu nilikuwa nimemuelezea Muhammad al-Marid alikuwa ni mgonjwa, natuelezea ugonjwa wake. Sasa hivi inakuwa ni wakati fulani, kwa sababu imeingia nini? Imeingia asbaha au amsa au mfano wa hizo. Nahau asbaha aljawu mukfahirran, neno ikfaharra na neno shakhisan, kwa tutafutie maana yake ili tuongeze mfaradati. Kwa maana yake tukisema hivyo uandae kalamu, kwa sababu neno asipite bure. Sikuta si atuitafsiri tena, tutakuuliza bwana Abdul Aziz shakhsan nini maana yake nini? Nimesahau kama wewe ulivyosahau. Shida nyingine hii. Sema ash-shakhsu kullu jismin lahu irtifa'un wa dhuhurun. Ash-shakhsu au ash-shakhsu kullu jismin, ni kila kijimwili, yani kila kitu ambacho kina umbile la kimwili mwili, hata kitabu pia kina jismu. Kila kitu ambacho kina lahu irtifa'un wa dhuhurun, na kina kunyanyuka alafu kina dhihiri. Sasa tunaposema laisa amrun shakhisan, hakuwa amri ni mwenye kutokezea kule kudhihiri, nake hakudhihiri, labda akasimama akaonekana sehemu yake ya juu. Hiyo ndio maana ya shakhsu. Wewe unaitwa shakhsu wewe kwa sababu Una irtifa'u wa dhuhur, wa dhihiri. Jaa shakhs manake mtu ambaye kadhihiri na kaonekana kwa sababu ana mazingira fulani ya kuonekana. Hii ni upande wa ashakhs. Ama upande wa ikfaharra na katumia aljawu ni ikiwa anga imekuwa na giza jingi. Sema asbaha aljawu mukfaharran au mukfahirran, kwa maana ishtadda dhalamuhu, giza lake limekuwa jingi. Hiyo ikfihirarun ni kuzidi kwa giza. Nasema ikfaharra lailu ishtadda dhalamuhu. Pia ikfahara kwa maana abasa, kwa kukunja uso. Faharra najmu dhahara wajhuhu wa nuru fi shiddati adh-dhulma, kama ni nyota imedhihiri nuru yake, lakini katika giza kali sana. Kwa hiyo fahara kwa maana ya giza kuwa nene au jingi. Hii ni moja katika majukumu pia ya lugha ya Kiarabu. Maneno magumu jaribu kuyaelezea kwa ajili ya kupata maalumati zaidi. Warabi'u adha. Adha hii kazi yake huwa yufidu ittisafa al-ismi bil khabari fi duha. Hii inafidisha kusifika jina kwa habari wakati wa duha, wakati wa ile jua likishapanda kiasi cha mita 3, wakati wa duha ni maarufu baada ya jua kuchomoza. Nahau adha talibu nashita. Kwa hapa kusema ameingiwa na duha mwanafunzi, tafsiri kwa maana ya swara, amekuwa mwanafunzi ni mwenye uchangamfu wakati gani? Ile wakati wa duha, ilikuja kwa maana ya swara. Walkhamisu dhalla wa huwa yufidu ittisafa al-ismi bil khabari fi jami'i an-nahari, inaonyesha kusifika jina kwa habari katika mchana wote. Nimesoma shule, mchana mnajua unaanzia wapi, asubuhi inaishia wapi, jioni inaanzia wapi, usiku inaanzia wapi. Hiyo ni kazi yenu. Nahau dhalla wajhuhu muswadda, kama kwa maana swara, lakini kwa maana kama inakuwa ni wakati wa mchana inaenda nayo hiyo, siwezi kusema amekuwa mchana fulani kadha, tafsiri kwa maana ame sara, ile tahawala min hali ila hali, lakini wakati wa nini? Wa mchana. Yudhalla wajhuhu, umekuwa uso wake muswadda, ni mweusi, manake swara tahawala min adami ila sawad, labda ni mweupe kidogo lakini ukabadilika. Wasadisu bata wa huwa yufidu ittisafa al-ismi bil khabar, na inafidisha kule kusifika jina kwa khabar fi waqti albayati, katika wakati wa usiku. Baituta wa huwa al-lailu, ni wakati wa usiku. Nahau bata Muhammadun masrura, amelala Muhammadun hali ya kuwa ni mwenye furaha wakati wa usiku. Wasabi'u sara wa huwa yufidu tahawul al-ismi min halatihi ila al-halati allati tadullu alaiha yadullu alaiha al-khabaru. Sara hii yufidu tahawul al-ismi, inafidisha kule kubadilika jina min halatihi, kutoka katika hali yake, ila alhalati allati, kwenda katika ile hali ambayo yadullu alaiha alkhabaru, inaangaliwa habari itakavyoonyesha. Manake ilikuwa na hali fulani, tahawala min hali ila hali. Ukisema sara Muhammadun maridan, manake kageuka kutoka hali aliyokuwa nayo mwanzo huyu Muhammadun kaja katika hali ya ugonjwa ambayo inaelezea na nani? Na habari. Kile kitu ambacho habari kinachomsifia huyu wa mwanzo ndio kageuka kutoka hali fulani kwenda hali fulani. Swara Atinu hajara, sara tinu hajaran, umekuwa udongo jiwe. Asili yake ilikuwa ni si jiwe, bado maji maji unaweza ukakandika, lakini mwisho wa siku inabidi uchanganye na maji mengine ulainike. Kwa hiyo imeshakuwa nini? Jiwe. Kwa hiyo hii ismu imelazimika kugeuka kutoka hali kwenda hali aliyokuwa nayo nani? Alkhabar ya ujiwe, badala nini? Kuwa ni udongo wa kawaida. Hii ni upande wa iswara. Nahau swara tinu ibriqa, imekuwa udongo birika. Hapa maana yake ni watoto washatengeneza nini? Birika, kisha komaa vizuri, ukawekea chai na maisha yakaenda. Enzi zenu hizo. Wathaminu laisa wa huwa yufidu nafya alkhabari an alismi fi waqti alhali. Hii inafidisha kukanusha habari kwa ismu, kwamba hii ismu, hii habari iliyotajwa hanayo tajawuz, haipetuka fi waqti alhali, lakini katika hali ya katika wakati uliopo. Nahau laisa Muhammadun fahima, hakuwa Muhammadun ni mwenye kufahamu. Kwa hiyo Muhammadun amekanushiwa sifa ya kufahamu. Atumia wa huwa yufidu nafya al-khabar an al-ismi, jina linaondoshewa habari ya kufahamu kupewa habari ya kutofahamu, inapewa sifa nyingine. Ilikuwa na kusifiwa na kufahamu, inaondoshewa sifa hii. Kwa hiyo ndio maana ya kazi ya laisa, inafanya kazi hiyo. Watasiu walashiru walhadi ashara wathani ashara ma zala wa man fakka wa ma fatia wa ma bariha wa hadhihi alarba'atu, na hizi nne, tadullu ala mulazamati alkhabari lilismi hasba ma yaktadhihi alhalu. Nasema hizi zinaonyesha kulazimiana habari na jina, kwa maana hiyo hali ni yenye kuendelea, yenye kulazimu, haikatiki. Hasba ma yaktadhihi alhalu, kulingana na hali inavyowajibisha kuwa hivyo. Nahau mazala Ibrahimu munkiran, hakuacha kuwa Ibrahim ni mwenye kupinga. Tumesema hii ma ni nafi, nazala ni nafi. Kwa hiyo nafi plus nafi equals ithbat, inathibitisha jambo muda kuwa ni nafi kwa nafi. Hakuacha kuwa Ibrahim munkiran, mwenye kupinga, manake bado tutamthibitishia nini? Kupinga. Aendelea na hii hali manake. Wanahu ma bariha aliyun sadiqan mukhlisa, hakuacha kuwa Ali ni rafiki mukhlisan, ambaye ni rafiki safi, manake anafanya mambo ikhlasan lillah, safi, ambaye hana khiana, ndio maana ya mukhlisan, yuko safi yani katika urafiki wake, ikiwa ni Ali huyu au mwingine, Ali wako wengi duniani. Wa thalitha ashara maadama, tumesema hii lazima itangulie nini? Ma nafia, hizi mabariha, manfaka, mafati, ana mazala. Wa thalitha ashara wa madama, wa huwa yufidu mulazamata al-khabar al-ismi aidan. Kazi sijapewa mpaka sasa hivi, neno aidan nimerudi ili nikumbushie kazi ya jana. Alhamdulillah. Wa huwa yufidu mulazamata al-khabari, na inafidisha kulazimu khabar lilismi, yani hii habari inalazimiana na jina, vinakwenda sambamba, haviachani hivi. Hii hali haikatiki, ni ya kuendelea. Aidha vile vile upande wa maadama, lakini tumesema ma yakuwa ni ma masdaria dharfia, ma masdaria dharfia. Nahau lazima ili uitumie itangulie kitu mwanzo. Kauli taala wausani bisalati wazakati ma dumtu hayya, hayya tu ma dumtu hayya, ma dumtu mujtahida, hapana, isije hivyo, lazima itangulie kitu. Ndio hapa akaanza na la a'dilu Khalidan ma dumtu hayya.
La a'dhilu Khalidan ma dumtu hayya. Lazima ianze na nini? Na kijijumla mwanzo, kisha ije ma dumtu. Alafu tunaita ma masdaria dharfia kwa kuwa inawezekana hii dumtu au dama ukaibadilisha kuwa ni kuwa masdar, lakini itanguliwe na muddata, muddata dawami. Sema maziltu au la a'dhilu Khalidan ma dumtu, ay muddata kauni, muddata kauni hayya. Asili yake muddata kauni, sababu dumtu ile du ta ile baada ya kutengeneza masdari ya dama dawamun, dama dawamun, kisha ile tau tegeuza ije ya mutakallim. Ile tau kwa kuwa imekuja vile kwa sababu ni fa'il, wakati waitegemeza kwenye masdar yatakiwa uigeuze kuitoa katika hali ya tau mutakallim ya yau almutakallim, yani maana yake ibadilike ile lakini vile vile mutakallim, lakini utumii tau tena hapo. Sio ma muddata dawami tu hapa, muddata dawami hayya. Kwa hiyo ndio maana ya dharfia, inatengeneza muddata, neno muddata. Masdaria unageuza ile dama kuwa nini? Kuwa masdar. Kwa hiyo lazima itangulie kitu mbele yake, alafu ndio ije ile madumtu. Kwa hiyo ni ma masdaria dharfia, ma masdaria dharfia. Kama neno a'dhilu, neno a'dhilu, sababu tuna kazi tumewapa, tusiwasumbue kwenye kazi nyingine. Nasema leo ni siku ya kazi duniani, wetu wahangaikie. Fi'li adhala, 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 adhil kwa maana laimun, adhala kwa maana lama. La a'dhilu Khalidan, simlaumu Khalidin, ma dumtu hayya, muda kuwa niko hai. Adhalahu, adhalahu adlan wa adhalan wa ta'adhalan bimaana lamahu. Adhala kwa maana ya lama. Watanqasimu hadhihi al-af'alu, na vinagawika vitendo hivi min jihati al-amali, kwa upande wa kazi, ila thalathati aqsami. Alqismu al-awwalu ma ya'malu hadha al-amala, kuna fungu ambalo lafanya kazi hii. Lipi kazi gani? Wa huwa raf'u al-ismi wa nasbu al-khabar, kurufaisha jina na kunasibisha khabar, bisharti taqaddumi ma almasdariya aldharfia, kwa sharti ya kutangulia ma almasdariya aldharfia alayhi, itangulie hiyo ma kwenye hicho kitendo. Wa huwa fi'lun wahidun, na ni fi'li moja, wa huwa dama. Walqismu thani ma ya'malu hadha al-amal, ambayo inafanya kazi hii, bishartin an yataqaddama alayhi nafyun, wa sharti tangulie nafyun au istifhamun au nahayun au nahai, tegemea itakayotangulia ili uweze kufanya kazi hiyo. Na kuzungumzia nafyu ni maarufu, istifhamu hiyo ni imeshibishwa maana ya nafi ile ya kuulizia, lakini inaendana kwenye nafi au nahayu yenyewe. Wa huwa arba'atu af'ali wa hiya zala wa mfakka wa fatia wa bariha. Isimike hivi bila nini? Bila kuingia nafi au istifham au nahai. Ikiwa umeikuta sehemu hakuna nafi, laki itakuwa sehemu hiyo imefanya ijaz, neno amefupisha, lakini takdiri yake ingie nini? Ingie nafi. Tallahi taftau tadhkuru Yusuf, ikuwa la taftau, hukuacha kuwa, kama alivyokadiria wanaochuoni wa tafsiri. Alqismu thalithu ma ya'malu hadha al'amala, ni ambayo inafanya kazi hii, Bighairi shartin, pasna sharti yoyote. Wa huwa thamaniyatu af'ali, ni vitendo 8. Wa hiya albaqi, ni vilivyobakia baada ya vile ambavyo vimetajwa. Anza na vichache, kisha hii nafikiri yarudiwa sana hii, kwa hiyo na sisi tupate ibra. Kile ambacho kinaonekana mazungumzo yake yataisha mapema, unamaliza nacho kabisa, watu wakamate. Tushamaliza, tuangalie hiki ambacho maelezo yake ni marefu, akaacha hivi kwa makusudi. Watankasimu hadhihi al-af'al, na vinagawika vitendo hivi min jihati tasarrufi ila thalathati aqsami, kwa upande wa kusarifika, kule kubadilika. Alqismu alawwal ma tasarrafu fi alfi'liyati tasarrufan kamila, kuna ambavyo vinasarifika katika fi'liya, upande wa fi'li, kama ni fi'li kama kawaida, tasarrufan kamilan, kusarifika ambako kumekamilika. Bimaana, kwa maana annahu yati minhu almadhi walmudari walamru, kwamba hiyo fi'li itakuja madhi, mudari na nini na amri, sawa, ndio tasarrufan kamila. Wa huwa sab'atu af'al, ni vitendo saba. Wa hiya kana wa amsa wa asbaha wa adha wa dhalla wa bata wa sara. Walqismu thani ma tasarrafu fi alfi'liyati tasarrufan naqisa, nasarifika lakini tasarrufan naqisan, bimaana annahu yati minhu almadhi walmudari' laysa ghayru, nakuja madhi na mudari, hakuna chengine. Wa huwa arba'atu af'ali wa hiya fati'a wa mfakka wa bariha wa zala, kuja mudari na madhi peke yake. Fati'a yafta'u, infakka yanfaku, bariha yabrahu, zala yazalu, sio zala yazilu wala zala yazulu. Kuna zala yazalu na zala yazilu na zala yazulu. Hii ambayo ni ndugu zake kana ni zala yazalu, hii haina amri, ina madhi na mudhari peke yake. Ama zala yazilu zul, zala yazilu zil na zala yazulu zul, hii ina maana nyingine, kwa maana intakala yantakilu, zala yazulu intakala yantakilu, na zala yazilu kwa maana maza ya mizi, kule kupambanua baina ya vitu viwili, baina ya vitu viwili. Hiki baka kati ya hiki na hiki chako ni kipi? Zala yazil, zil qamisaka an qamisi, ay mayiz, pambanua kanzu yako kati ya hii na hii, ipi ya kwako? Kwa umepambanua baina ya vitu viwili. Kwa ni zala yazilu zil, kuna zala yazulu zul, na zala yazalu haina amri, ndiyo ambayo tunazungumzia hapa. Walqismu thalith ma la tasarrafu aslan, kuna ambayo haisarifiki kabisa, hakuna madhi, ni madhi peke yake, bali mudhari na amri haipatikani. Wa huwa fi'lani ahaduhuma laysa ittifaqan, ni laysa kuwafikiana wanachuoni wote. Wa wathani dama ala al-asahi, kuna wengine wanasema inakuja dama ya dumu, lakini nasema hapa, wengine wanasema hapana, hii inabakia madhi katika maisha yake, haisarifiki, inapatikana madhi peke yake. Wa ghairu al-madhi fi hadhihi al-af'ali ya'malu 'amala al-madhi, na isiyokuwa madhi katika vitendo hivi inafanya kazi ya madhi, nake mudhari na nini na amri. Isiyokuwa madhi itafanya kazi ya madhi, kurufaisha ismu na kunasibisha nini khabar. Nahu qawlihi ta'ala wala yazaluna mukhtalifina, wala hawakuacha kuwa ni wenye kutofautiana. Nathibitisha Ngine lan nabraha alayhi akifina, tutaacha kuwa ni wenye kukaa hapa hata yarji ilaina Musa. Tallahi taftau tadhkuru Yusuf, sijaki tallahi la taftau tadhkuru Yusufa. Kwa hiyo kile ambacho kinafanywa isiyokuwa madhi inafanya kazi ya madhi, kurufaisha alismu na kunasibisha khabar muadhin.